Ukitamka pira birian, udambwidambwi wa Simba, idadi ya magoli pamoja na asisti nyingi kunako ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara, bila shaka huwezi kuacha kutaja jina la Clatous Chota Chama, huko kwenye vibanda umiza wanamwita Triple C. Karibu katika makala ya Chukua Hii ya Kispoti, makala ambazo huangazia maisha ya wanasoka mbalimbali ulimwenguni. Makala haya yameandaliwa na Gift Macha na kusomwa kwako na mimi Kenneth Moses.
Chama! Chama baba! Clatous Chota Chama.
Na leo tuko na Clatous Chota Chama. Alizaliwa tarehe 18 Juni ya mwaka 1991 huko Lusaka nchini Zambia na kumaliza elimu yake ya sekondari mwaka 2009. Kuhusu familia, Chama ana mke aitwaye Annalisa Messi Chama, na bahati nzuri wamebahatika kuwa na watoto watatu, na kuna wakati aliwahi kusema kuwa hana mpango wa kuongeza mtoto mwingine. Kama ilivyo kawaida ya wanamichezo wengi, hasa wanasoka, huzaliwa katika familia za wachezaji wa kabumbu na kusapotiwa na familia zao. Clatous Chota Chama naye anatoka katika familia ya mpira, kwani kaka yake anayeitwa Adrian Chama naye pia ni mwanasoka anayekipiga kunako klabu ya Zesco United na timu ya taifa ya Zambia. Safari yake kwenye soka ilianzia huko klabu ya Nchanga Rangers Zambia. Hii ilikuwa mwaka 2010 na ni baada tu ya kumaliza elimu yake ya sekondari mwaka 2009 ambapo alikipiga kwa mwaka mmoja tu hadi mwaka 2011. Pengine Mungu hakumwandikia mwamba huyu wa Lusaka kuwa mkubwa kwa wakati huo akiwa Nchanga Rangers, kwani hakucheza kwa mafanikio makubwa sana na baadaye kutimkia kunako klabu ya Roan United. Hii ilikuwa mwaka 2012. Hapa napo ilikuwa ni kama almasi hii ya Lusaka iliyobarikiwa mguu wa dhahabu yenye uwezo wa kuamuru mpira wa miguu na ukatii haijaanza kung'aa bado, kwani alitumikia klabu hiyo kwa muda wa mwaka mmoja tu na baadaye kurejeshwa kwa mkopo katika klabu aliyokuwa akiitumikia awali ya Nchanga Rangers, akirejea hapo kwa mkopo mwaka 2013. Ilipofika mwaka 2014, nyota ikaanza kung'aa, uwezo ukaanza kuonekana, ufundi ukajidhihirisha, yaliyomo nayo yakaonekana kuwa yamo, na fasta fasta Zesco United, moja kati ya vilabu vikubwa sana nchini Zambia, ikamwona na kunasa saini yake. Hii ilikuwa mwaka 2014. Aliitumikia Zesco hadi mwaka 2016 na hii ndio ikawa klabu yake ya kwanza kuitumikia kwa muda mrefu zaidi mfululizo kwa wakati huo, akiwatumikia kwa msimu wa mwaka 2014 2015 na msimu wa mwaka 2015 hadi 2016. Wakati huo ukumbuke Nchanga Rangers na Roan United hizi alizitumikia kwa mwaka mmoja mmoja, akitokea Nchanga kwenda Roan United kabla ya kurejea tena Nchanga kwa mkopo mnamo mwaka 2013. Kama ilivyo ada, changamoto nazo huwa hazikosekani katika kabumbu. Ilipofika mwaka 2013, Chama alijiunga na El Ittihad ya nchini Misri, ambayo hata hivyo hakudumu nayo sana, na hadi anaachana na klabu hiyo ni baada ya kuamua kuvunja nao mkataba. Chama hakuwahi kuichezea klabu hiyo hata mchezo mmoja, kwa sababu zinazosemekana kuwa ni klabu hiyo kushindwa kumaliza malipo yake kama walivyokuwa wamekubaliana kwenye mkataba wao. Kama unavyojua, hata uende wapi huwezi kusahau njia ya kurudi nyumbani, na mambo yakiwa magumu ni ruhusa na wala si dhambi kurejesha mpira kwa kipa. Ilipofika mwaka 2017, Chama akarejea nyumbani kwao nchini Zambia na kujiunga na Lusaka Dynamos, ambapo ndio aliyomaliza nao msimu wa mwaka 2017 2018. E bwana, Baada ya kufika Lusaka Dynamos, kwa namna alivyowasha moto akiwa hapo ndani ya msimu mmoja tu aliyotumikia klabu hiyo, hasa uwezo wake wa kuituma pasi na ikafika panapotakiwa, uwezo wake wa kuliamuru na kulitawala gozi la ng'ombe na ukatulia, yani ni kama ana undugu fulani hivi na mpira wa miguu, ukafanya jicho la mnyama Simba kumuona. Na hatimaye ilipofika mwaka 2018, kiungo huyu wa kimataifa wa Zambia akawa mwekundu.
Nimewaona, nimewaona, sikuhadithiwa, nimewaona hawa midfield wanaopambwa nchi hii, nimewaona. Hakuna, hakuna kwa statistics zozote anayefikia mwamba wa Lusaka Clatous.
Akaungana na miamba mingine ya soka kutoka nchi mbalimbali za jirani kama vile Meddie Kagere kutoka Rwanda, Francis Nyambura Kahata kutoka nchini Kenya, pamoja na Emmanuel Arnold Okwi kutoka Uganda na wengine wengi, wakiungana na John Raphael Bocco kutoka hapa hapa nyumbani nchini Tanzania kuwatumikia wekundu wa Msimbazi. Kama ilivyo kawaida ya vilabu vya watani wa jadi hapa nchini vya Simba na Yanga, hasa kwa mashabiki, pindi tu wakifanya usajili, tena hasa ukiwa ni wa mchezaji kutoka nje ya Tanzania, basi mashabiki huwa na matarajio makubwa sana kutoka kwao, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Clatous Chota Chama. Alikuwa na deni kubwa kwa wanasimba, na licha ya kufanya vizuri katika michezo yake ya awali ya Ligi Kuu Soka Vodacom Tanzania Bara, ni ukweli usiopingika kuwa jina la Chama lilianza kuimbwa na mashabiki wa kandanda hapa nchini ni baada ya kuivusha Simba kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na goli lake la dakika ya 88 ya mchezo dhidi ya Nkana.
Dilunga anaweka pasi kule. Maajabu! Maajabu! Haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? Nani alisema? Yuko wapi? Wewe unayeteseka, wanakuona, wana Simba wanafurahia. Hii ndo dhana ya nguvu moja, nguvu moja, 3-1, aggregate 4-3. Hassan Dilunga kweka. Wow! Magoli kama haya yanaruhusiwa kweli? Chama Triple C HD pass kwa kisigino, Alan Chibwe, utavunja mwili huo.
Au niwakumbushe goli la Chama la dakika ya 89 dhidi ya AS Vita pale Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Cheza kule Aishi Manula.
Aishi Manula anadhihirisha Tanzania 1.
Aruna John Raphael Bocco, Aruna Baba, Aruna, Aruna mwekea Bocco, John Bocco, John Raphael, Aruna aka Chama, Chama Baba, نادي Simba Sports Club أخيرا ديا، أخيرا ديا، فرج في كل مكان. نادي، شوفوا المباراة، شوفوا في الطريق جون رافائيل بوكو، أرونا بابا، Clatous Chota Chama يسجل جول في نادي Simba Sports Club، 2 جول، يعني حلوة جدا، كويس جدا.
Hayo yalikuwa ni kwa upande wa klabu mbalimbali ambazo zimebeba historia ya maisha ya maestro huyu wa kabumbu kutoka nchini Zambia. Lakini tusisahau pia kuwa Clatous Chota Chama ana historia yake katika kikosi cha timu ya taifa ya Zambia maarufu kama Chipolopolo. Kwa mara ya kwanza Clatous Chama kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Zambia ilikuwa mwaka 2016, na hii ilikuwa ni baada ya kufanya vizuri akiwa na timu ya Zesco United ya nchini humo. Na ukifuatilia vizuri historia ya mwamba huyu wa soka mwenye mguu wa dhahabu, wenye uwezo wa kuamrisha mpira na ukati, na pengine hadi kukufanya mtazamaji ukadhani mpira ni mchezo rahisi sana, ukaja kutazama urafiki na udugu alionao na mpira, basi bila shaka utaungana na wale wanaoona umuhimu wa kuwekeza zaidi kwenye soka la vijana, kwa sababu mwamba huyu wa Lusaka Clatous Chota Chama ni tunda au zao la kikosi cha timu ya taifa ya Zambia ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ambayo alianza kuichezea mnamo mwaka 2011. Mwaka 2019 2020 ulikuwa ni mwaka uliokuwa na mafanikio makubwa sana kwa mwamba huyu wa Lusaka, kwani alifanikiwa kushinda tuzo tatu tofauti nchini Tanzania akiwa na Simba Sports Club. Katika maisha yake ya kandanda, Chama pia amefanikiwa kupata mataji na tuzo kadhaa kama vile mchezaji bora wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara msimu wa mwaka 2019 2020, mchezaji bora wa Azam Sports Federation Cup, yani kombe la shirikisho la Azam msimu wa mwaka 2019 2020. Lakini pia alikuwa mshindi na kuchukua tuzo ya kiungo bora wa mwaka mwaka huo huo 2019 2020.
I would want to thank God for this.
Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa mafanikio haya makubwa. Naamini pasipo Mwenyezi Mungu hakuna kinachowezekana, na naamini mafanikio yote haya ni kwa ajili ya utukufu wake.
Has happened.
Sanjari na hayo, pia nyota huyu kutoka nchini Zambia aliwahi kucheza nusu fainali ya michuano mikubwa barani Afrika ya ngazi ya vilabu, yani CAF Champions League, akiwa na timu ya Zesco United ya huko nchini Zambia. Mafanikio mengine ya Chama ni ubingwa mara mbili wa ligi kuu ya Zambia na ubingwa mara moja wa kikombe kingine ambacho sio cha ligi akiwa na Zesco United ya huko huko nchini Zambia. Ubingwa mara mbili wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara akiwa na Simba. Ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam akiwa na Simba. Kombe la ngao ya jamii mara mbili akiwa na hao hao Simba, na Simba Super Cup akiwa na Simba pia. Ufundi wake uwanjani ndio umemfanya kupewa jina la Mwamba wa Lusaka, wengine wakimuita Triple C, lakini pia wapo wanaomuita Dokta. Mmoja kati ya wanamichezo wakubwa wa kike anaovutiwa nao sana kutoka nchini Tanzania ni Mwanahamisi Omari ambaye kwa sasa anakipiga huko nchini Morocco, lakini akitokea katika timu ya wanawake ya pale pale Simba. Kuna wakati kuliwahi kuwa na tetesi kuwa Chama anatakiwa na Yanga, jambo ambalo alilikanusha siku chache baadaye akiwa live katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo pia alijibu maswali mbalimbali ya mashabiki zake. Moja kati ya maswali ambayo aliulizwa hivi: ni mchezaji gani wa Yanga anayemkubali, na aliweka wazi kuwa anavutiwa sana na uwezo wa Haruna Niyonzima. Jambo lingine kuhusu Chama ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji wanaotoka nje ya Tanzania lakini wenye mapenzi makubwa sana na muziki wa Bongo Flava, na wasanii anaowakubali na kusikiliza nyimbo zao nyingi ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Moja kati ya vitu ambavyo Chama hatoweza kukaa akavisahau katika maisha yake, na hii ni kwa mujibu wa mahojiano aliyowahi kufanya na chombo kimoja cha habari hapa nchini akiwa na Simba Sports Club, ni mchezo wa kirafiki walioucheza dhidi ya Sevilla ya huko nchini Uhispania. Mchezo huo ulipigwa mwezi Mei mwaka 2020 ambapo Simba walikubali kichapo cha magoli 5-4, akisema kuwa Ulikuwa ni miongoni mwa michezo iliyokuwa na ushindani wa hali ya juu sana.
Chama! Chama baba! Clatous Chota Chama anaweka kambani bao la tatu kwa Simba. Mashabiki wa Simba wameamka. Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka anakwenda kupiga free kick, inakwenda moja kwa moja kwenye lango la Alliance.
Na huyo ndiye Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye watangazaji wengi wa kandanda hupenda kumwita Triple C. Na huo ndio mwisho wa makala yetu ya Chukua Hii ya Kispoti kwa siku ya leo. Tulikuwa na Clatous Chota Chama.
Oh, Chama, Chama baba, Chama baba, anapindua mtu. Chama Clatous. Mwamuzi asema penalty. Wewe Chama Clatous, mwamba wa Lusaka, mchezaji mwenye thamani kubwa, bei yake itabiriki kwa hapa Tanzania. Anasema siwasikii.
Kesho je, tutakuwa na nani? Jina langu ni Kennedy Moses. Makala haya yameandaliwa na Gift Macha.